Elimu za kimadrasa. Matokeo yake ndio watu hawajui dhambi na hawajui kilichokuwa kizuri, kwa hiyo machafu yanakuwa ni sehemu ya tabia.
Labda shekhe, niulize swali la kichokozi kidogo, labda sio kwa sababu ya mashehe wamewacha wajibu wao wa kuitazama jamii, kuifundisha jamii. Matokeo yake sasa ndio ombwe hili la mmomonyoko wa maadili ndio umeshika nafasi kubwa, kwa sababu kama wangesimama katika nafasi yao, basi haya majanga haya yasingetupata. Sio kwa sababu hiyo.
Mashehe ni waalimu. Mashehe kazi yao ni ualimu, na tabia ya mwalimu anataka sapoti sana ya mzazi, na huyu mwalimu ambaye ni shekhe anasomesha watoto wa watu. Hao wenye watoto wao wasipotaka, wajibu wa shekhe hapo anakuwa hana lawama, sio kwamba kaacha wajibu wake, ni kwamba hao anaowataka kuwafikisha kwenye malengo yaliyokuwa mazuri wanapata shinikizo kubwa la wakati na shinikizo kubwa la wazee wao kwamba hii itakufikisha wapi, utafanya kazi gani kwa kumsoma Mungu na Mtume? Ni nani wa maana nitajie ambaye kamsoma Mungu na Mtume anaonekana ni wa maana kwenye jamii? Ni kwamba slogan na misemo hiyo ya wazazi ikawa ni chachu ya kuwakatisha tamaa watoto na kuona kweli kwamba dini, watu wa dini ni kwamba hawana maana. Kwa mfano, nikupe mfano wa wazi kwamba mara nyingi sana katika jamii zetu kukiletwa posa, yule binti akiulizwa kwenye kikao cha watu wengi cha wanafamilia kwamba mumeo anafanya kazi gani, akijibu ni mwalimu wa madrasa, kutatoka kicheko. Yaani jambo la kuchekesha, kicheko kwa wale wenye binti yao, wale ambao wamehusika. Kwa nini unajua ni kicheko? Ni kwamba ni kitu ambacho kinaonekana hakina maana na ni mtu ambaye hana maana. Wengine watathubutu kumuuliza kwamba akili yako nzuri kweli wewe, wataka kuolewa na mwalimu wa dini, wewe akili yako nzuri. Hizi ni athari za umagharibi kupenya kwenye nafsi zetu na kupenya kwenye akili zetu. Lakini mashehe katika hili mimi naona hawana lawama.
Kwani shekhe, tumeelezwa kwamba unapoliona jambo baya basi uliondoe kwa nguvu, kama itashindikana liseme, yani ikishindikana kabisa jichukie, ambao ndio katika udhaifu mkubwa. Haya ni maelekezo kutoka kwa mashehe. Sasa kama wazazi walikuwa hawafanyi hivyo, kwa nini isitumike sasa, isitumike falsafa hii? Na nguvu hapa tunaweza tukatazama ni mamlaka, na mamlaka tunazo.
Mamlaka, mashehe wana mamlaka. Unajua mamlaka ni pamoja na kumweka mtu ndani. Kwa nini haji madrasa kama ilivyokuwa kwamba anaweza akawekwa ndani mzazi? Kwa nini mtoto wake haendi shule?
Labda tuseme mashehe mlikaa mbali na watawala, kwa hiyo mkakosa ile nguvu ya kutumia ili kuweza kuandalia watu.
Anawazungumzia mashehe, nisijizungumzie mimi.
Wanazungumzia mashehe.
Mimi niwe kama niwazungumzie mashehe, lakini sijizungumzie mimi.
Ndio.
Kwamba mashehe kukaa mbali na utawala.
Kwa sababu labda kama ungeshirikiana kwa pamoja na yako maelekezo ya namna hiyo,
Kwa nini usiseme watawala kukaa mbali na mashehe, useme mashehe kukaa mbali na watawala?
kwa sababu wajibu wa mashehe ni kuikarabati jamii, kukarabati watu wakae vizuri, na watawala wao ni wasimamizi tu wa watu.
Ni jamii tu kuona kwamba kuathirika na kile wanachokiona ni bora zaidi, ambao ni jamii za kimagharibi.
Unawaambiaje wazazi wa Kiislamu kutokana na hali iliyopo sasa hivi mmomonyoko wa maadili na mitazamo hasi ya madrasa zetu, kwa walimu wetu wa madrasa, wazazi wa Kiislamu ambao sasa hivi hichi kipindi wanakitazama na wanakusikiliza shekhe, kama alivyosema kwamba unazungumza sasa kwa kama unazungumza kwa upande wa mashehe.
Unawaelezaje wazazi wa Kiislamu wanatakiwa wafanye nini sasa hivi katika ulimwengu huu ambao sasa hivi hali ndio hii?
Sisi wazazi labda tuseme, Mtume anasema man arada dunya fa alayhi bila ilmi wa man arada al-akhirata fa alayhi bila ilmi, anayetaka dunia ashikamane na ilmu na anayetaka akhera ashikamane na ilmu. Moja na nadhani moja ya maana zake ni kwamba, na ilmu iliyozungumzwa ni ipi? Ni ilmu yenye manufaa. Ukisoma katika Minhajul Abidin kuna maneno Nabiullahi Daudi alayhi salam anaambiwa, apelekewa wahi, anaambiwa ya Daudi taallamul ilma nafia, jifundishe, taallamil ilma nafia, kwamba jifundishe ilmu yenye manufaa. Akauliza, ni ipi hiyo ilmu yenye manufaa? Akasema kujua antalama jalali wa kamala qudrati, antalama jalali wa izzati wa kamala qudrati, kwamba kujua utukufu wangu, kujua ukamilifu wa uwezo wangu. Kwa maana ilmu yenye manufaa kwanza ni ilmu ya kumjua Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana na elimu hii. Kwa hiyo anayetaka dunia yake iende vizuri, lazima sisi wazazi tushikamane na watoto wetu kuwapeleka kwenye ilmu, haswa ya kwanza ni ilmu yenye manufaa. Moja ya manufaa yake ni nini? Ni kutengeneza tabia. Hakuna mtaala wa elimu kuanzia shule ya msingi mpaka vyuo vikuu. Mimi sijawahi kuona mtaala unaofundisha tabia njema, kwamba kuna mtaala maalum kwamba sasa kuna somo la fundisho kuhusu tabia njema. Hii somo la akhlaq na tabia njema lipo katika elimu ya dini tu, na hakuna kitu kikubwa kama tabia njema. Kwa ndio maana bado elimu ya dini itakuwa ndio elimu ambayo inaokusudiwa zaidi, kwa sababu ukapata elimu ya sekula tu kwa ukamilifu wake, lakini huna tabia nzuri, bado huna manufaa kwenye jamii, huwezi kuinufaisha jamii. Ndio hiyo hayo mapambano sasa ya serikali mbalimbali kupambana na ufisadi. Ufisadi ni ubovu wa akhlaki tu, na huu ubovu wa akhlaki mahala pake ni elimu ya dini. Watu wanapambana na ushoga, watu wanapambana na uchangudoa. Sasa watu wanajenga majela mengi na kadhalika. Jela hizi ni matokeo ya kuvurugika akhlaki, tabia. Kituo cha akhlaki ni wapi? Ni kupata elimu ya dini. Kwa hiyo man arada dunia fa alayhi bil ilmi, anayetaka dunia avane na elimu ya dini, shikamana na elimu ya dini.
Naam, kama tulivyosikia, anayetaka maisha mazuri ya dunia ashikamane na elimu ya dini. Kwamba mzazi ukitaka mtoto wako unufaike naye, umuone raha, basi umpeleke madrasa. Ndio kauli shekhe anayotumalizia. Na pia tunakwenda mapumziko, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi endelevu. Tutakuwa na mada maalum kama nilivyotanguliza mwanzo. Kuna mada inahusiana na moto chini ya bahari. Sayansi imeeleza na Qur'ani inasemaje, lakini pia elimu inahusiana na nyota pia ni mada maalum pia baadaye tutakuja kuiendeleza. Tusimame hapa kwa muda, lakini kama kawaida huu ni mgodi unaotembea na tumepewa taarifa kutoka kwa mashehe mbalimbali wakituambia tunapokutana na mgodi basi tusiache kuchukua chochote kile na tukirushe kwenye jamii huko tunufaike nacho. Kama ambavyo tumeona mambo mengi sana, tumepata miongozo mizuri sana kuhusiana na namna gani ya malezi, tumepata historia nzuri ya elimu, lakini wakati tunaendelea kuna chaka la simba pia likapita.
Lakini tutaligongea nao chaka la Simba, maana tumeelekezwa na mashehe tuende huko nako tukagonge kwenye chaka la Simba, kama alivyosema Sharifu Bev kule Kahama kwamba huwa kawaida anapofika sehemu huwa hawachi hivi hivi, akiliona jambo limekaa ndivyo sivyo, basi lazima atalirekebisha. Basi tutamuomba kama atakuwa na asa na yeye atupe machache ili jamii iweze kunufaika na maarifa yao, kwa sababu zamani ilikuwa watu wanaandika mambo mbalimbali ya mabwana, mambo mbalimbali ya mashehe, lakini sasa tuna teknolojia kama hii ya vyombo. Kwa hiyo ni bora pia tuitumie tunapokutana na watu kama hawa ili tupate maarifa yao na yasambae, hasa basi wakapatikana watu wakabadilika. Ninayezungumza hapa ni mimi Sidi Konda wa Shazi Music Group.